Sawa sawa. Katika hadithi al-Qudsi ndefu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema haya yote mnayofanya mnajifanyia nyewe wenyewe. Innama ana uhsiha lakum, ndio wa kulla shay'in ahsahu. Innama ana uhsiha lakum, mimi nayahifadhi tu na kuyadhibiti kwa ajili yenu na kuwekeni. Sawa. Mtu akija huku, faman wajada khairan falyahmadillaha, hadithi inasema mtu akija huku akikutana na kheri aliyoitanguliza asijisifu, falyahmadillah, amshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amemwafikisha kufanya mambo na Mungu akayakubali kwa ni mambo ya nini? Ya kheri. Waman wajada ghaira dhalika, na yule atakayekuta kinyume na wema huku, fala yalumanna illa nafsahu, kaleta kwa nuni ya taukidi, fala yalumanna, asimlaumu tena kamwe, asimlaumu yoyote, asimlaumu yoyote, illa nafsa, ajilaumu yeye mwenyewe kwa sababu ndio aliozembea. Sijui mnaelewa vizuri? Naeleweka? Ujumbe gani tunaupata? Tuchangamkie heri ila maghfirati, kimbilieni katika mambo hayo. Katika binadamu kuna miendo mingapi? Mitatu. Mwanadamu wanakwenda mwendo unaitwa mashyu, Alafu kuna mwendo unaitwa sa'yu, sawa. Alafu kuna mwendo unaitwa firar, unaitwa firar, kama ile ya Kijerumani. Kijerumani kuna gari inakwenda mbio sana inaitwa nini? Ferrari, wamechukua pale. Kwa hiyo kuna almashyu, ni mwendo wa kawaida, huu mwendo unaokwenda kwa pozi, huu mwendo aliokumbia Mwenyezi Mungu wa kuendea, ule unaitwa nini? Almashyu. Alafu kuna sa'yu, ni haraka, ule mwendo wa kuharakisha, sawa. Alafu kuna firar, kukimbia, sawa sawa. Miendo hii huwezi ukaienda hivi hivi, utakwenda mashyu, mwendo wako wa kawaida pale unapohitajika kutembea mwendo huo, na utakazana kwa kuharakisha pale unapohitajika kukazana, na utakimbia pale inapotakana kufanyaje? Kukimbia. Maana unakwenda kidogo kidogo, kama una haraka ya kitu, kwanza unaenda mwendo kidogo kidogo, kisha unaongeza, mwisho nitachelewa, unavua viatu, unakwenda mbio. Miendo mingapi? Matatu au na wanne, maanake baada ya hapo ni kuruka tena. Au kuna mtu anaenda kwa kuruka, labda mwanga wenyeji. Msalie Mtume. Sasa angalia Mwenyezi Mungu anapokuambia pahala pa kuitumia miendo hiyo, sawa. Wa huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Sika hiyo hapo anakuonyesha Mwenyezi Mungu utembee. Anakwambia Mungu ndio alioifanya hii ardhi kwenu iwe dhalili, dhalulan, dhalili sana, wizani wa faul zaidi yani. Ardhi Mungu ametutengenezea ni dhalili kweli kweli. Inaweza kukubali chochote tunachotakiwa sisi kuifanya. Ardhi ukitaka kuilima inalimika, ukitaka kuijenga inajengeka, ukitaka kuilalia inalalika, ukitaka kuipiga piga hivi inapigika, ukitaka kuruka ruka unaruka ruka, ukitaka kutii unatii, ukitaka kuasi. Ardhi ni dhalili kwa kila unachokitaka. Ndio maana utaona mtu kajenga kijumba chake kidogo, mwingine kubwa, mwingine ndefu, mwingine anaamua kulala humo humo. Kuna watu wanaishi majumba yao wametengeza chini ya huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula.
Mungu amefanyia ardhi ni dhalili sana kwa ajili ya maisha yetu. Akasema famshu fi manakibiha, tembeeni taratibu katika viwanja vya ardhi, wakulu min rizqihi, na kuleni riziki yake. Unajua maana yake? Yaani anakuambia wewe katika masala ya kutafuta riziki hapa ardhini usiwe na pupa, usiwe na mwendo wa haraka. Famshu fi manakibiha. Unaona mashi, ule mwendo wa kwanza unaitwa nini? Almashi. Kwa hiyo kutafuta riziki zako Rashidi, nisikilize vizuri, usiwe na haraka. Famshu fi manakibiha, ay manakibiha, maeneo ya ardhi. Hii kuwa bize Rashidi hivi kwa sababu ya unakosea maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna haraka kutafuta riziki, Mungu anasema famshu, yani nenda kwa pozi, kama hivi anavyotembea Walid Alhad. Mimi sina haraka kabisa. Nini uanguke kisa unaenda kuuza muogo? Nenda sokoni, famshu baba, famshu. Nenda taratibu huko sokoni unapokwenda kuuza machungwa, famshu. Almashu, almashu huwaina. Ndio maana watu wa kweli Mungu anawasifu, wa ibadu rahmani alladhina yamshuna, shufa, wa ibadu arrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Mungu atujalie katika haya. Anasema waja wa Mwenyezi Mungu, ibadur rahman, ibadu waja wa Mwenyezi Mungu hawa, yamshuna, wanatembea, ala al-ardi, hapa ardhini, hauna, kwa upole na utaratibu, hawana pupa na ardhi na vinavyopatikana ardhini. Eti anapokwenda mbio mpaka anaanguka na bodaboda, kisa anakimbilia samaki Msasani. Huyu sio ibadur rahman. Anakwenda mbio anakimbilia futari kaalikwa. Huyu sio ibadur rahmani. Nenda taratibu, utakikuta tu chako, maadamu ni riziki yako. Imshi ala al-ardh, alaika bil mashi, nenda taratibu. Umesikia hapo? Nakutaja kwa sababu nakupenda. Maana ukitoka kule Mbagala kuja hapa gereji hapa una overtake, unavunja sheria barabarani kwa sababu ya kukimbilia mteja. Sawa sawa. Na nikikusimamisha njiani unaniambia unanizungushia, au ukija yani nitakupigia na mwai mtu, kama sio wako hata uendeje umkuti, na akiwa wako we ukienda kwa mashi utamkuta. Mungu akujalie katika hapo. Si mnaelewa? Mimi sio maneno yangu haya, maneno ya nani? Allahu jalla jalalu khaliquna, maneno ya Mwenyezi Mungu aliyotuumba sisi tumebadilisha. Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna, anasema na wanaposemeshwa na maneno ya wajinga wao husema amani, amani. Hawapaniki, hawagombani na watu, hata wakitukanwa. Qalu, Mungu anahadithia, hupati nafasi ya kumkera. Jipange kwamba leo mimi nakwenda, yule atakoma, naenda kumpa matambara yake. Ndio tunaambiana hivyo, naenda kumning'inizia matambara yule. Wewe sema ta, ukimaliza kama nisamee bwana. Ibadullah, mwendo wao almashu ala al-ardh wa idha khatabahum aljahiluna. Mnaweza kujipambana hivyo? Tuseme inshallah, lakini sio inshallah tupu. Sharti ujipinde, ujitahidi, ujiweke hapo sawa sawa. Juzi tumemzika mzee wetu, kuna radio fulani imenipigia simu Kumbe Walidi wewe ulikuwa na baba. Nikamwambia tena nilikuwa na baba mwema, sio baba wa kubabaisha, baba kweli, baba wa kujifakarisha. Niliwajibu hivyo. Mbona hatujamuona hata siku moja kwenye TV kama tunavyokuona wewe? Nikamwambia mimi mjinga. Mimi ndio natokea tokea katika ma TV.
Yule hakusikika, hakuonekana kwenye TV, wala hakusikika kwenye redio, wala hajawahi kutokea kwenye gazeti. Sasa kapata wapi umaarufu? Naambia kana abdun min ibadi rahman, alikuwa ni mja miongoni mwa waja wa kweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msalie Mtume Muhammad. Ni mtu aliyokuwa amejua kaja duniani kufanya nini, Mungu kamtuma nini, kaja kumtumikia Mola wake. Ilipofika siku yake ya kuondoka imekwisha, kafanya kazi vizuri, tumemsindikiza vizuri. Wengi mimi najua wamekuja kumzika mzee Lambe hata wamjui, lakini wengi wanamjua. Sharafu ya kufanya kazi na Mungu. Usibabaike wewe na hii dunia hii. Wewe unanisikiliza sasa hivi. Ufalme ni ule ulioonyeshwa juzi na Mwenyezi Mungu hapa, ndio ufalme. Hakutokea kwenye TV, hakusikika redioni, wala mawaidha kwa tabu tabu. Yaani ukimpa mawaidha kwa yeye anafanya kazi yake, ibadur rahman. Mungu anataka nini anafanya, Mungu hataki nini anafanya. Tangu mwaka aliokuja duniani 1934 mpaka 2022 kaondoka abdun min ibadi rahman, lam yataghayyarish, hakubadilika. Mungu atujalie katika hao, sababu alijua wa kulla shay'in ahsaynahu. Tunaendelea. Tumesema mwendo wa kwanza wa binadamu unaitwa nini? Almashyu, kutembea kwa kawaida. Mwendo wa pili as-sa'yu, saa ya saa, sa'yan. Sheisa, njoo huku wewe, njoo huku, njoo. Mimi nimekuona bwana, nimekuona Sheisa. Wewe usio hiyo, mimi huyu ndo mwalimu wangu na ndo alonipokea na kwenda kusoma Lamu. Nafasi yake kubwa sana kwangu, huwezi kukaa. Njoo ukae hapo ujirimu hapo. Na ndio mwalimu wao aliowaleta kina Mursalina na Jafari. Karibu karibu kaka Sheisa katoka Kondoa kuja kumzika mzee. Na kwenda Lamu mwaka 1984, ndiye aliyenipokea, ndiyo alionielekeza, ndiyo alionikaribisha, ndiyo alionifundisha. Mungu amjaze kila la kheri. Leo mimi nimekaa kiti hichi. Kweli nitamwacha kweli? Kaa hapo hapo. Mwendo wa pili sa'yun, mwendo wa haraka. Nimesema miendo hii inatumika pahala panapotakikana. Sehemu Mungu anatufanyia, anatuelekeza twende haraka wapi? Sar'an sa'ya, anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Allah anasema kazaneni kukazania msamaha wa Mungu. Kazaneni kukazania, si unataka kukazana, kazania msamaha. Huko kwingine wala hakuna haja ya kukazana. Kazana ili upate msamaha wa Mungu. Ukisikia Allahu akbar, Allahu akbar, bwana, wasifuturu huko nje. Huo mfano. Na leo kuna mawingu yanasema adhana. Wa nje unaspika inatoka nje. Bado adhana uko nje. Tuna test. Maanake watu wengine hawasikii darasa lakini adhana wangeisikia nje. Tumeona bado tuna test. Sasa kwa sababu tuko msikitini hatuwezi kusema halo halo halo, tunasema Allahu akbar, Allahu akbar. Mmenielewa? Ukisikia adhana Mungu anakuambia hapa kazana, wasari'u ila maghfira, ukazanie kutaka msamaha wa Mungu. Huko unapokazana katika mambo yako mengine ya likundi huko siko, wasari'u ila maghfira.
Kama una haja ya kukazana, kazania msamaha. Kwenye riziki usikazane, imshi, tembea mwendo wa kawaida, lakini ongeza kasi kuukimbilia msamaha. Miendo mingapi hiyo? Miwili. Sawa. Sasa una haja ya kukimbia, Unataka kukimbia, kukimbilia kitu, usikimbilie mkate, usikimbilie. Fafirru ila Allah, mkimbilieni Mwenyezi Mungu. Inni lakum nadhirun mubin. Fafirru ila Allah, mkimbilieni Mungu, Mwenyezi Mungu. Kama una haja ya kukimbia, basi kukimbilia kitu, mkimbilie Mungu. Nimeyaleta haya kuonyesha kwamba kila tunachokifanya tunajifanyia sisi wenyewe. Kama kuswali ni kwa ajili yetu, kama kufunga kwa ajili yetu, kama kutoa sadaka kwa ajili yetu, kufanya sunna kwa ajili yetu, chochote. Man amila salihan fa nafsihi wa man asaa fa alayha. Sawa sawa. Kwa hiyo wapi twende taratibu, mambo ya riziki yasitubabaishe, yasitutoe nadhari. Watu wa pwani wanasema hivyo, yasitutishe tishe sana. Twende ni kawaida. Riziki ipo. Riziki yako umeikimbilia, ukiikimbilia ipo. Maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuleta ulimwenguni, riziki yako ipo tu. Siku utakayokula umeandikiwa, ukikosa umeandikiwa. Sawa? Na vitu vinatokea wewe. Kwa hiyo nitakwambia tangu umekuja hapa duniani, hebu niambie wewe umefanyaje fanyaje lau si hivyo usingeishi. Umefanyaje? Unaweza kujua? Si unajikuta tu umeamka, unaenda kazini, umekula. Siku zingine unaenda kazini na hela unazo mfukoni, lakini kutwa ujana. Haijatokea. Na wala sio Ramadhani, haijatokea. Unakuja kushtuka usiku, bwana unajua mimi sijakula leo saa 8 za usiku hiyo. Ndo mwenyewe hakuna alokukataza. Siku ile umeandikiwa kutokula. Na kuna siku unakula kama kiboko. Kila unachokiona ugali unakula, ukija ubuyu unakula. Kuna watu namna hiyo wanapakia ubu, miogo ya aina yote sio unakula, atakula miogo ya kuchemsha, miogo ya kukaanga, ile miogo ya kubanika ile. Yaani akiona hebu mkatie mkatie mkatie. Vitu hivi na hivi vitu anavitafutia jina. Hivi vitu vya hamu. Muongo, unataka kula tu. Vitu vya hamu. Na kuna siku unapanga sasa ni ile kitu fulani na inakushinda. Haijatokea? Inatokea. Leo Allahu Akbar. Leo nimepokea zawadi ya marehemu mzee. Leo kuna mtu kaniletea kabla ya dhuhuri. Box limeandikwa kabisa, na ukija ofisini kwangu kule chini utalikuta. Umeliona? Ustadh Alhad Umar na simu yake. Na akampigia simu, ustadhi, na zawadi zako. Akaambia inshallah na jambo lakini nitakupigia simu uniletee wapi. Yule mtu naye alikuwa anamheshimu sana mzee, hakumpigia simu kumwambia bwana mbona uniambii. Ikapita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ilipofika siku ya nne, mzee anampigia simu yule mtu. Alipoona anapigiwa simu akajua kwamba leo naambiwa ndio niende na ule mzigo au wapi. Akamwambia mimi nakutaka wewe na fulani leo mje kufuturu kwangu. Kesho mje kufuturu kwangu. Jumanne iliyopita. Jumatano mje kufuturu. Yule bwana katoka kenda mpaka Vikindu kutoka Msasani ambapo ndio kuna mzigo ambaye kaletewa aupeleke kwa Ustadh Alhadi, Mungu amrehemu. Kauacha Msasani kenda kufuturu Vikindu, ule mzigo kauacha kule, si ndio alikuwa aende nao? Bwana, naongea na watu au mnielewe vizuri? Sio, umeelewa? Kwa hiyo kashika ile kwamba kesho njoo tufuturu mie na wewe. Kasahau kwamba kuna mzigo, na mzee naye kasahau kama huyu ana Kinachomkumbusha mzee kwamba nataka nifuturu na wewe, na yule kakumbuka kaalikwa maharage na mzee, wamekwenda kule, mzigo kauacha Msasani, wameswali alasiri, wameongea, wamefuturu, wakaongea mpaka saa 3, wakamwambia bwana wewe unakaa mbali Msasani, nenda nenda. Anaondoka, unajua ustadhi umesahau, kulikuwa nije nao ule mzigo. Akaambia basi inshallah nitakupigia. Akamwambia tena nita Jumaa ngapi? Jumatano. Katikati kuna nini? Alhamisi. Inayofuata alfajiri ya Ijumaa mzee amefariki. Zigo lile nimeletewa mie leo, nimelifungua lina maharage, mchele, sukari baba, tende, tambi, lakini zote kumbe mzee kaambiwa asile zile. Wewe unaharakishia, njoo ofisini kesho uone miujiza hiyo ninayo. Yule bwana kalibeba lile zigo leo huko analia. Eh bwana, ile zigo nimekuletea wewe kwa sababu niliambiwa nimpelekee mzee Alhadi. Nikaambia wewe usiliache hapa. Kamuulize sasa yule, umeelewa kwamba yule bwana akishakufa, labda nishamuuliza kisa nimpelekee Walidi, kumbe langu mimi bwana. Na aliko hapo sijui nitakula au sijui. Eh bwana, nikumbushe nikifika nichemshe ile miharage. Ndio riziki ilivyo. Wewe unagombana na watu, kuna watu wanaroga watu kwa sababu ya riziki. Nirudie. Kuna watu maofisini wanawaroga watu kwa sababu ya riziki. Riziki unamroga mtu mwingine ya. Kuna watu wanafitini watu mpaka wanakufa kwa sababu ya, yani anakaa kabisa, huyu nisipomuua huyu hapa mimi sifanyi kazi, na anauliwa yule mwenzio. Masokoni humo, maofisini. Si imeeleweka vizuri? Kila mtu anaofanya kazi ofisini ana babu yake huyo. Akifika ofisini akamwambia bwana hapa kaa vizuri. Oho. Na kweli watu wanafanya kazi ofisini, maofisini, siku nyingine mtu anafungua tu ofisi yake anakutana na ndege kafa. Ila hali kaondoka, kafunga mlango na vioo vyote, hapiti hata sisimizi, lakini asubuhi akija anakutana na njiwa. Kakajua kapitia wapi? Mapambano ya riziki haya. Si naelewa. Anayecheza mpira anaroga na kurogwa, anaotaka siasa anaroga na kurogwa. Basi shekhe, nikwambie ni ukweli, mpaka hapa Mursalina mimi hapa tunarogana mimi na Mursalina. Nini sasa tunarogana hapa sasa? Kuna nini kwa nini? Jafari anaingia huku, Mursalina anaingia huku, mimi naingia kwa sababu ya chumba hichi hichi. Hatari. Chumba hichi hakina kitanda, hakina kiti, hakina hata stuli. Na kukaa hapa dakika 5 tu, Allahu Akbar, sema, lakini akiondoka mzee, Walidi pale nisipomuondoa na mimi nakimbilia huko. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msicheke, ni darasa kubwa sana hili. Usimroge mtu kwa sababu ya riziki, usimfitini mtu kwa sababu ya riziki, usimfanyie chochote mtu kwa sababu ya riziki yake. Yake, yako, yako. Ma kana li nafsin an tamuta hatta tastawfiya rizqaha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma kana li nafsin an tamuta hatta tastawfiya rizqaha, hamna nafsi yoyote itakayokufa isipokuwa imalize riziki aliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na riziki ya mtu inaandikwa wakati yuko tumboni, akiwa na tumbo la mamake, akiwa na umri wa miezi 4. Mimba ikiingia, ikishafikia umri wa miezi 4 kamili, ndio mtu anakuja kuandikiwa muda atakaoishi ulimwenguni baada ya kuzaliwa, ataishi miaka mingapi? Sawa, riziki yake sawa. Na je, atakuwa ni mwema au mbaya ndani ya miezi 4? Anapuliziwa roho, kisha anakabidhiwa, hichi ndio kitabu chako cha riziki zako. Mmenielewa vizuri sana? Kwa hiyo kuhusiana na riziki usiwe na haraka, famshu. Lakini tukitaka kwenda mbio, tukimbilie na tukazane kwa ajili ya kutaka radhi na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anataka tuwe bize kuhusiana na yeye. Toa muda wako sana kwa ajili ya nani?
Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu atakulipa hapa hapa ulimwenguni, watu wataona, na wewe siku ya kuondoka utaona kwamba mimi nimemaliza kazi yangu. Jitahidi sana katika hilo baba, ndugu yangu unaonisikiliza na wewe unaoniona katika vyombo hivi, jitahidi sana kukimbilia nafsi yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba asubuhi mpaka jioni, ukifika jioni kabla ya kupiga hesabu umeuza nazi ngapi, umepata bei gani, kwanza ulizia na andika umepata thawabu ngapi, kwa sababu Mungu amekupa shadow kwamba man amila salihan falinafsi wa man asaa, na akakwambia kabisa alhasana biashri amthali, jema moja unapata thawabu 10. Kwa hiyo ukifika hesabu, piga hesabu nimepata thawabu ngapi kabla ya kulala. Leo nimepata thawabu ngapi? Jema moja ni thawabu 10, leo nimepata ngapi? Jiulize hivyo. Ukiwa umepata 50, kesho pata 60, kesho kutwa pata 100. Usirudie nafasi ile ile, usipunguze, wewe pandisha tu. Sawa sawa, tuwe bize katika na jambo kama hilo. Haya, tunataka kukimbia, tumkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin, hakuna kitakachokupita, hakuna kitakachokupita. Kila kitu Mwenyezi Mungu anasema ahsaynahu, tumekidhibiti na tumekihifadhi, fi imamin mubin, katika buku kubwa lenye uwazi, halina rongo. Buku hilo halina fijisu fijisu, akizidi humo hakitoingia humo kitu ambacho hakikuwepo. Umeelewa? Yaani hakuna ile kuongeza sifuri. Kuna watu wanakabidhiwa vitabu vya hesabu vinaongezwa sifuri hivyo. Kitabu cha Mwenyezi Mungu hakiingii humo isipokuwa hicho kilichokuwepo, kilichofanywa. Na hatari ya kitabu hicho hakifuti eti kwa sababu hichi ni kidogo, cha nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia siku ya Kiyama kila mtu ataambiwa ikra kitabaka, ikra, hakusomei mtu mwingine. Ikra kitabaka, soma kitabu chako mwenyewe. Kafaa binafsika alyawma alaika hasiba, amba inatosha wewe mwenyewe leo kuwa ndo muhasibu. Kafaa binafsika alyawma hasiba, wewe mwenyewe ndio muhasibu wa nafsi yako. Jihesabie, jihesabie mwenyewe kabla hukuanza. Mtu atasoma kitabu chake mwanzo mwisho, kwa sababu alikuwa na maisha ya kudharau vidogo akaviacha au akavifanya kwa sababu ya udogo wake. Ana hili si dogo, kwani nikimkonyeza mtu mimi sina mkonyeza tu hivi eh? Au nikimng'onga mtu yule, kumng'onga nayo imo, si ndogo tu hivi, tunang'ong'ana. Au ile risasi kidole imo hiyo pia, hiyo imo eh? Kuna ile kumwita mtu, kuna watu wanapiana saini, kuna watu wanawatongoza wanawake kwa saini, anaambia mimi nitakuja hapo kwa saini tu, sitopiga honi wala nini. Umeelewa? Nitapiga mawe juu ya bati. Mtoto wa watu yuko ndani anasubiri saini, anakula saa nyingine, au yuko na mama yake anaosha vyombo, nyewe mnasikia bati paka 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 paka, kumbe mwenzie kushamwambia, ndo anamtoa hivyo, amsikia akamuita, we Mwajuma, yule anakaa anasikilizia hilo tu, bati pa anatoka. Tumeelewa vizuri? Usidharau kitu eti hichi kidogo, maadamu ni dhambi kiache. Usidharau kitu eti kidogo, maadamu ni cha kheri kifanye. Mnanielewa vizuri?